Ali, mambo vipi?
Mambo yako vizuri, alhamdulillah bwana. Niambie.
Naona siku tumeipigana kokoto kabisa.
Ah, kabisa kaka. Ngoja nipendeze.
Bana, ratiba yako siku ya leo imekuwa ngumu sana, unaingia hapo unaingia hapa. Binafsi nataka kufahamu wewe unajisikia vipi unapokuwa unazungumzia Young Africans katika nyakati kama hizi?
Ah, najisikia raha ndugu yangu. Najisikia raha kwa sababu Yanga sisi ni maisha yetu. Yanga ni zaidi ya timu ya mpira wa miguu. Yanga ni timu ambayo inatuunganisha kwenye furaha, inatupa raha, kwenye simanzi, inatukumbusha kuwa pamoja zaidi. Kwa hiyo ni jambo zuri na mimi nafurahi kuisemea timu yangu na leo nimesikia raha. Na hapa nitangaze tu, hii media tour inaendelea. Leo nitaingia mpaka vipindi vya mahusiano vya usiku. Yaani nitakuwa na vipindi vya mahusiano leo, nitapiga kote kote leo.
Unagusa kina Diva gole.
Na kesho nitakuwa na ratiba maalum ya waandishi kuzungumza na mimi.
Ni mechi ambayo ni ya maamuzi, tunaweza kusema hivyo. Unaweza ukatuambia huku nje kwa mashabiki sisi tunaona pressure iko juu, yani watu wanaitaka mechi. Kambini wachezaji sasa hivi hali yao ipoje?
Wanaitaka mechi pia. Players wanataka mechi pia, lakini wao utakaji wao ni uko kwenye professional. Hawawezi kuitaka tu kwa kurupuka. Wanataka mechi, wanajiandaa vizuri kuhakikisha ya kupata matokeo mazuri. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga, players wamesikia vilio vyetu na wao kwa sababu wanazungumza kwa miguu watakwenda kuzungumza Benjamin Mkapa.
Swala la kiingilio bure watu majirani huko wanalitolea macho sana.
Kama limewauma na wao waingie bure. Kama limewauma na wao waingie bure. Bure tunaingia sisi. Wewe inakuuma nini yani? Sisi tunaingia bure. Roho inakutoka yani. Sasa ufurahie kwamba Yanga inapata hasara. Yanga inapata hasara, wewe unachukia. Unatushauri. Na wao nimesema punguzeni ushauri kwenye mipango ya watu. Yanga tuna mpango wetu na hatutaki ushauri wa mtu. Yeah.
Neno la mwisho, zungumza na mashabiki wa Young Africans.
Bana, Jumamosi Benjamin Mkapa mapema sana, hakuna kiingilio wanangu, tuamke tuje. Tuipeleke timu yetu hatua makundi. Hakuna option nyingine. Twende tukaipambanie timu yetu tuende group stage.
Shukrani sana.
Shukrani sana mwanangu.
Hapo fresh eh?
Fresh hapo.
Haya.